Kwa mujibu wa jarida la People, mnamo Novemba 8, raia mmoja wa Korea Kusini alijaribu kuondoka Peru kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jorge Chavez uliopo Lima kwa jaribio la kusafirisha wadudu wa ajabu na buibui. Hata hivyo, maafisa wa usalama walibaini kitu kisicho cha kawaida kuhusu tumbo lake ambalo lilionekana kuwa kubwa mno. Umbo hilo lisilo la kawaida liliwafanya maafisa hao kumzuia mgeni huyo mwenye umri wa miaka 28 na kumtaka ainue shati lake. Walichogundua ni mikanda miwili iliyofungwa kwenye mifuko iliyokuwa imefunikwa kwa ustadi. Wakati maafisa walipopekua mifuko hiyo, walithibitisha kuwa mtu huyo alikuwa na wanyama wa asili ya Peru. Msafirishaji huyo alikuwa amepakia zaidi ya buibui 300 wa aina ya tarantula, yaani buibui wakubwa wenye sumu, na tandu 110 na mchwa 9 wa aina ya bullet ant kutoka wanyamapori wa Peru. Miongoni mwa wadudu hao kulikuwa na tarantula, buibui wenye sumu 35 wakubwa na wadogo 285. Shirika la kimataifa la msitu na wanyamapori la Peru lilieleza kuwa buibui mkubwa mwenye sumu mmoja aliyekuwa mtu mzima alikuwa na ukubwa sawa na kiganja cha mkono wa binadamu. Wakati walipozichoma pakiti hizo na kuweka wanyama hao kwenye vyombo, kila buibui mwenye sumu mmoja alijaza chombo kizima. Walter Silva, mtaalamu wa wanyamapori, alifichua kuwa buibui hao ni miongoni mwa viumbe walio hatarini kutoweka nchini Peru. Kwa mujibu wa CERFOR, msafirishaji huyo alikusanya viumbe hao kutoka Madre de Dios, eneo lenye bayonuai kubwa likiwa na msitu unaochangia asilimia 12 ya Amazon na Peru. Jaribio la msafirishaji huyo kuiba tandu na buibui za Peru lilichochewa na tamaa ya pesa. Kwa mujibu wa Silva, huu ni mpango wa kibiashara wa kimataifa ambapo wadudu hawa huuzwa kwa mnada kwa wateja wa juu. Wanunuzi wako tayari kutoa mamilioni ya dola ili kupata viumbe hawa adimu. Hali hii huwa ya kawaida katika msimu wa sikukuu kwani huleta mapato makubwa. Ingawa mamlaka zilishindwa kufichua jina la msafirishaji huyo, walitaja mahali alipokusudia kupeleka mzigo wake. Taarifa kutoka CERFOR ilibaini kuwa alikuwa na nia ya kusafiri kwenda Ufaransa. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.